Dodoma. Wabunge wameendelea kuchangia hoja ya mapendekezo ya mpango wa taifa, huku baadhi wakitaka serikali kuboresha reli ya kati pamoja na kulipa madeni ya miradi mbalimbali. Aidha, pia wamependekeza kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya manunuzi ili iweze kupunguza mianya ya rushwa. Mwandishi wetu Blaya Moses ana mengi zaidi.
Kwa lazima tuanze kwanza kuhakikisha mtandao wa reli ambao utaisaidia nchi yetu ndio ambao unakwenda sawa sawa. Na juzi nilisikia kwamba tuna tatizo la fedha. Mwaka jana bunge lilipitisha sheria ya Railways Development Levy, kodi ya maendeleo ya reli, ambao kila mzigo unaoingia nchini unatozwa 1.5%, kama niko sahihi naweza nikarekebishwa, kwa ajili ya reli. Kwa ina maana kwamba tunacho chanzo cha uhakika cha fedha.
Serikali ina madeni makubwa sana, isifumbie macho. Madeni ya maji, madeni ya maabara, madeni mengine mengi ya barabara, lakini wakati huu mpango umewasilishwa kwetu, ni mpango mzuri, tutashindwa kutekeleza kule mbele ya safari baadaye.
Nje ya ukumbi wa bunge wanaeleza kikwazo cha kutotekelezwa kwa baadhi ya mipango, huku wengine wakitoa mapendekezo yao.
Huwezi kusema unakuwa na viwanda bila kuwa na umeme wa hakika. Kwa hiyo ni lazima pia serikali ijikite kwa swala la umeme, ipeleke kwa maeneo mengi, hasa maeneo yale vijijini kutoka malighafi.
Kwenye mambo ya utaalamu watu wanaleta siasa, hawataki hiki hawataki kile bila kuangalia. Hivi wamegeuka sasa hivi kila kigezo ni against money. Tumekuwa bilioni ngapi? Tumekuwa bilioni ngapi? Tumekuwa bilioni ngapi? Sio kila tatizo ni nyundo na msumari.
Ninatamani sana sasa hivi waondoe lile neno wenyewe wanaoliita upembuzi yakinifu. Katika kile kipengele cha upembuzi yakinifu ndipo ambapo matatizo mengi ya matumizi mabaya ya pesa huwa yanatokea katika maeneo mengi tu. Ukiangalia katika kandarasi la barabara kuna hizo karatasi, ukiangalia pia katika masuala ya tenda kuna hilo tatizo ambalo linajitokeza kila mara. Kwa hiyo ningeshauri serikali katika kuhakikisha wanapanga mipango bora ya matumizi ya pesa, lakini pia sheria ya ununuzi wa umma nayo irejelewe, kwa sababu pale ndipo ambapo panapotokea mianya mingi sana.
Ni mkutano wa pili katika bunge hili la 11 na kikao cha sita ambapo wabunge bado wanaendelea kujadili mapendekezo ya mpango wa taifa pamoja na mwongozo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2016-2017 ambao uliwasilishwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango hapo jana. Kikubwa zaidi, wabunge wanaitaka serikali kutekeleza kwa vitendo mpango wake. Nikiripoti kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Brian Moses wa Star TV.